Tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 nchi ya Tanzania itaingia katika uchaguzi wa vyama vingi. Ikumbukwe vyama 19 tayari vimeshaweka dhahiri na nia ya kushiriki uchaguzi, japokuwa chama kimoja, Chama cha Maendeleo Chadema, ambacho kimejitoa kutokana na kwa kusema kuwa taasisi inayohusika na uchaguzi, hapa naizungumzia NEC, haijazingatia sheria na utaratibu, ina maana haijazingatia kanuni, ikiwa na zile fomu zao ambazo walikuja nazo, ikiwa kwamba no reform no election, hapa wakiwa wanahitaji mageuzi katika tume huru ya uchaguzi au chama kikubwa cha kinachosimamia taasisi. Vyama vilivyobaki tayari vimeingia kambini na kuanza kutafuta sera kwa ajili ya kutafuta ushindi katika uchaguzi wa mwisho utakaofanyika Novemba 29 mwaka huu, ili hali kampeni ya CCM zikiwa zimeshamiri hali na mali, ambako kila siku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan naye akiendelea kampeni zake mikoani tofauti tofauti kuendelea kuradi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya CCM. Vyama vingine kama ACT Wazalendo chini ya Mwanamama wameanza nao kuendelea kulani AFDL na wameanza kunadi sera zao, na vyama vingine nchini Tanzania vimeendelea kupitisha sera zao binafsi kuelekea kuwashawishi wapiga kura ambao ni sisi wa Tanzania tulioko nyumbani, wewe, mimi na wewe, kuhakikisha tunamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio kwa mara ya kwanza kwa vyama pinzani kuweza kususia uchaguzi, iliwahi kufanyika mwaka 2016 ambako chama kipindi hicho kikiwa na upinzani mkubwa cha CUF kiliweza kususia uchaguzi baada ya tume huru ya NEC kutozingatia baadhi ya matakwa yao waliokuwa hitaji, na baadaye waliweza kurudia kura ambazo zilipigwa mwaka 2015 then zikarudiwa tena mwaka 2016. Kwa hiyo sio kitu kigeni katika siasa tangu ianze mwaka 1992 uongozi uwepo wa vyama vingi nchini Tanzania iliyoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni Mtitu Media, hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuletea kila muda, kila saa. Thank you.